Ya Safaricom iliyo imeandikisha faida ya shilingi bilioni 26.2 katika matokeo yake ya kipindi cha fedha cha kati ya mwezi Aprili na mwezi Septemba mwaka huu. Faida hii inaashiria ongezeko la asilimia 9.5 ikilinganishwa na shilingi bilioni 23.9 faida iliyoandikishwa kwa kipindi sawa na hicho mwaka jana. Kampuni hiyo imetaja ongezeko la mapato katika huduma za M-Pesa na zile za mtandao kama vigezo vikuu vya kuimarika kwa faida yao. Mapato kutoka huduma ya M-Pesa yaligonga shilingi bilioni 30 huku huduma za data zikileta kampuni hiyo pato za shilingi bilioni 17.5 katika mwezi huo wa sita. Mwenyekiti wa kampuni ya Safaricom Nicholas Ng'ang'a amewahakikishia wanahisa na wateja kwa jumla kuwa kuondoka kwa muda mfupi kwa afisa mkuu mtendaji Bob Collymore kwa misingi ya afya katu hakutoathiri shughuli katika kampuni hiyo ya huduma za simu. Safaricom anajivunia wateja wasiopungua milioni 29.5 ama zaidi ya asilimia 70 ya wateja wote wa huduma za simu za rununu.